Nakualika katika makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Mpenzi mtazamaji wetu, habari za wakati huu. Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Tunakutana tena katika makala yetu hii, tuendelee kujuzana mambo na changamoto mbalimbali toka katika jamii ya Kitanzania. Karibu na pole na mgonjwa.
Asante. Nashukuru bwana.
Unaitwa nani? Anajua kuongea?
Hawezi, nimebaki baba.
Baba.
Basi.
Baba. Ngoja nimpe kalamu aendelee kuandika. Naona ana. Oh, hiyo achana nayo, achana nayo. Haya, andika hapa. Andika. Okay. Karibu.
Asante mama.
Hebu niambie nini kilichofanya ukanitafuta siku ya leo? Nina imani utaniambia majina yako na historia ya maisha yako.
Mimi naitwa Ismail Mohamed, ni mkazi wa Tarime. Mke wangu nilioa 2002. Kwa hiyo ilipofika 2009 tukawa tumemzaa huyu mtoto. Baada ya kumzaa basi tumemlea. 2014 mke wangu Mungu alimchukua, alimpenda zaidi yetu. Basi ikawa hivyo, nimelea mtoto peke yangu mpaka ilipofika 2016. 2016 basi ikawa amepata matatizo, alipanda kwenye mti huyu mtoto wa mwarobaini, akawa amedondokea kichwa. Baada ya kudondokea kichwa, basi tulimkimbiza hospitali ya wilaya, tukamkimbiza kule, wakawa wameshindwa, wakampeleka hospitali ya mkoa ambaye ni mkoa Mara. Baada nayo kushindwa, wakanisafirisha kwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio alienda kumpima, wakagundua kwamba ubongo umetikisika. Na ubongo umetikisika, na wakagundua vitu vingine kwamba mtoto anatoka damu puani, umeona anachanganyikiwa kiakili. Kwa hiyo kwa kweli mpaka nimeamua kukufuata, ni swala hilo limenishinda kutokana na uwezo mimi kuwa duni, sababu tayari wamemwandikia kumpeleka nje.
Huyo mtoto alianguka, aliangukaje kwenye mti?
Alipanda kwenye mti juu akaporomoka.
Anapojipiga hivyo haumii?
Anaumia sana.
Na ndio maisha yake kujipiga hivyo.
Ndio hivyo hivyo na kelele mamangu unapomuona hivi. Umeona ndio hivyo. Basi baada ya kuenda kule nimerudishwa, nikawa nimeoa mwanamke ambaye ni Mkuria, nilioa tena.
Baada ya mamake kufariki
Baada ya kufa na kupata huu mtihani mtoto, baada ya kuanguka, nikaona nitafute mtu ambaye atakaa na huyu mtoto ili niweze kutafuta maisha ili tuweze kumsaidia mtoto. Lakini kutokana na mawazo niliyofikiria akawa kinyume. Yule mwanamke alikuja akaanza kumtesa huyu mtoto mpaka siku niliyokuja kugundua, nadhani kwenye mgongo tukimfunua hapa, alimpiga bakora.
alimfanyaje?
Hebu inuka mimi. Simama. Simama bwana. Kwa alimpiga, hebu kidogo. Nadhani hizi ni fimbo hizi. Unaona?
Alikuwa anampiga
Alimpiga na nyaya za umeme.
wakati anamtesa mtoto, alikuwa ameshapata ile tatizo.
Alishapata tatizo hili. Baada ya mie kurudi, japo watu waliambia nipeleka polisi, lakini bado nilikuja kufikiria nikajua kwamba nitakapopeleka polisi ina maana tayari ndugu atanielewa vibaya, ila mimi hukumu ninaitoa huyu nampa talaka, inatosha. Na
Unaweza ukamzuia sijipige hivyo tafadhali?
huwezi kumzuia kwa sababu anagonga ukuta.
Ukimzuia anafanyaje?
Yaani ukimzuia, kwa mfano nimejaribu kufunga huu mkono, anaenda ukutani anaanza kujigonga hivi.
Ndio
Umeona? Tayari ukimzuia sana akaona unamkera, ina maana anang'ata kama hapo mamangu mmoja kijana. Umeona?
ni kutokana na kwamba ukiwa unataka kumzuia sijipige. Na hii kujipiga hivi ana muda gani tangia anaweza kujipiga?
Hii ana mwaka tayari.
Na umeshafanya utaratibu gani kwa ajili ya afya yake ili aweze kuondokana na hilo tatizo?
Kwa sababu tayari nimeenda, kwa sababu kwa hali kama inaenda hospitali tena narudi kwa mfano kwa hospitali ya wilaya. Walichonishauri kwamba kwa swala hili la ubongo kinachotakiwa ni asaidiwe tu kwa msaada wa haraka ili aweze kutibiwa, ndio tatizo litaachwa la kujipiga.
Acha usi.
Kwa sababu dadangu kama amefikia kuchukua mawe anajibonda, kuchukua visu, ina maana tayari sehemu yote. Ndio kwa maana nipo makini naye, kwa sababu mimi namuelewa huyu mtu mwingine ambaye ukimwachia lazima utapata shoti tu. Kama ajala kitu chuma, basi atakunywa mafuta. Umeona? Ina maana tayari usipokuwa makini hata kinyesi chake. Sasa kwa hiyo tayari mtihani.
Anaweza kula pia kinyesi chake.